Yes, habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa Hot Chamber, nikukaribishe kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course right now niko na habari hot na pambi kuhusiana na Muna Love. Kama unakumbuka vizuri na ni mfuatiliaji mzuri sana mahali hapa, basi utapata kufahamu kwamba kuna siku nilikusogezea story hiyo na nikakwambia kwamba hali ya Muna Love si nzuri kutokana na vile ambavyo ilithibitishwa na rafiki yake wa karibu yule Imbasha. Akasema kwamba ni mtu ambaye anahitaji maombi kwa sababu tangu alivyotoka kule Uturuki alikaa siku chache tu akaanza kuumwa, na hata yeye rafiki yake wa karibu alieleza kwamba hana taarifa sana za, I mean, hana taarifa zaidi kwa sababu hata akijaribu kumpigia simu Muna Love hapokei. Baadaye anatuma message mdada wake na kumwambia kwamba dada anaumwa, lakini kitu kinachomsumbua hajui. Sasa leo hii tumepata full story kutoka kwake Mange Kimambi. Ameeleza kuhusiana na ugonjwa huo na akaenda deeply zaidi kwa kusema kwamba Muna Love sasa hivi yuko ICU. Anasema hana uhakika kama tayari ameshatoka, ila taarifa za awali zilisema kwamba yuko ICU. Hali mbaya, tumbo limejaa, yani ile surgery ndo imemfanyia mambo kama hayo. Je, surgery inaweza kuleta madhara kama haya? Na hili somo ni kubwa sana. Unaweza ukajifunza kitu hapa. So unaweza tu kukimbilia surgery alafu kwa wakati mwingine haufikirii madhara yake. Ni sawa, unaweza ukapenda vile ambavyo umebadilika we mwenyewe, lakini baadaye kuna zile side effect. Na bora hata umkute yule mtaalamu ambaye anaweza akakufanyia mambo hayo vizuri, lakini kuna wale wengine ndio hivyo. Na sababu kubwa hapa anayotuambia Mange Kimambi kwamba kitu ambacho kimemfanya Muna Love mpaka awe na hali mbaya ni kwamba ile surgery aliyoifanya ilikuwa ni ya bei rahisi. Alitumia tu connection. Kuna rafiki yake ambaye anaitwa Mwanaidi wa huko huko nchini Uturuki na anaishi huko, yeye alifanyiwa surgery. Sasa akahitaji kumpata yule dokta ambaye alimfanyia huyo rafiki yake surgery, na alivyofanikiwa kumpata, pesa ambayo alihitaji yeye ilikuwa ni kubwa sana. Muna akashindwa, akapelekwa kwa dokta mwingine ambaye alikuwa cheap. Sasa kumbe ndo hivyo, hakufanya kwa kiwango. Kwa bahati mbaya Muna Love hata miezi miwili tangu kwa surgery yake kuisha, yani hajaenjoy vizuri kwa sababu amerudi Uturuki, tukamwona that day ameweza kuposti picha zake, na kuna siku nyingine tena akaposti picha zile photoshoot kwa ajili ya birthday. Kuanzia tarehe 2 ilikuwa mpaka leo hii kwenye Instagram page ya Muna Love hakuna post yoyote mpya. Na Mange anatujuza kwamba hata siku ile ambayo aliposti zile picha na hata zile picha the way siku anapiga, alikuwa katika hali ambayo si nzuri. Alikuwa tu anajikaza basi tu, ila alikuwa ana feel maumivu sana sana. Kwa hiyo anakuambia kitu ambacho amefanyiwa yeye kutokana na ile gharama, yani ni kitu cha bei rahisi, ndio maana kimemfanya awe hivyo. Na anasema Mange Kimambi anasema kwa taarifa alizozipata, Muna alijaribu kumpigia rafiki yake ambaye alimfanyia connection ili aweze sasa kumpata yule daktari ambaye ni hata kwa bei yoyote ama kwa gharama yoyote, ili aweze kumrekebisha vizuri, ili mradi asiweze kuumwa, kwa sababu Muna tumbo limejaa, mwili wote umejaa, yani hayuko katika hali nzuri. Na mbaya zaidi, hata familia yenyewe haijui yuko wapi kwa muda huu, yani hajui kabisa kwamba yuko wapi, kama anaumwa yuko ICU, yani taarifa zake hawana, ila tu yuko naye huyo rafiki yake wa karibu sana ambaye jina hatujapewa, lakini ni kama chawa hivi wa Muna, ndo anaelewa kwamba Muna alipo na anajua kabisa hali yake. Sasa hata familia pia inamtafuta huyo kwamba ni kwa nini haelezi familia kitu ambacho kinamsibu Muna na Muna yuko wapi. Yani hiyo ni kesi sana kwa huyo mtu ambaye jina lake limehifadhiwa, lakini story nzima ndio hiyo, hali mbaya anayo Muna, huku sababu tukiambiwa kwamba ni surgery. Na kwa maelezo ni kwamba alianza kuumwa Januari 4. Kama unakumbuka post yake ya mwisho ilikuwa ni Januari 2, ilikuwa ni siku ya birthday yake. Januari 4 ndo alianza kuumwa. Yani alianza kuumwa kabisa ile serious, huku na huku, mara hospitali, mara wapi, mpaka sasa hivi hali si nzuri. Of course ni mbaya, kwa anahitaji maombi kama vile ambavyo alituambia Imbasha. Kwa hiyo hiyo ni issue tu kwa ufupi inayomsibu yeye Muna Love. Kwa wewe ambaye unanisikiliza na kutazama hapa, basi jua kwamba hata kama una plani za kufanya hiyo kitu, basi jitahidi mfuko uwe vizuri, kwa sababu unaweza kufanyiwa vizuri pale ambapo utakuwa umetoa pesa kubwa. Lakini unafahamu hata safari ya Muna Love pia ilikuwa na vita, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, alafu at the same time anaenda kufanya vitu hivyo ambavyo watu walivitafsiri kama anamkosoa Mwenyezi Mungu, anaukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini Muna akajitetea akasema hii ni furaha yangu mimi. Je, wale ambao wanafanya mazoezi labda kwa ajili ya kupunguza mwili, au wale ambao wanatumia zile kama yale majani ya chai ama nini, je, wale nao hawafanyi dhambi ama ni mimi tu? Kwa hiyo yeye kwake aliona ni kitu chema, lakini kwa wengine kilionekana ni kitu kibaya. Lakini ndo hivyo sasa hivi tunaambiwa Muna surgery aliyoifanya imemkosti, na sababu kubwa ni amefanya kwa gharama nafuu, yani pesa ambayo alikuwa ameitumia pale ni kiwango kidogo, na ndio maana labda yule daktari akaona afanyie hivyo tu, bora aliende, kwa sababu pesa yake haitoshelezi na huduma yani kamili. Kwa hiyo issue nzima ndio hiyo, na hata alivyotaka kurudi kule yule dokta akasema mimi siwezi kufanya kitu ambacho kilifanywa na mtu mwingine, kwa sababu Muna alihitaji kumpata yule mtu ambaye alimfanyia huyo Mwanaidi kwa bei ile ya juu. Sasa yeye kipindi kile alikuwa hana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo tu Muna anatamani kwenda Uturuki, anatamani, lakini anaendaje? Na hata hatamani hata kuonana na mtu yoyote kwa sababu tumbo lake limejaa na yani hayuko katika hali nzuri, hana damu na mambo mengine kama hayo. Je, tunamwamini Mange Kimambi ama ni vipi? Hii ni story ambayo imepatikana kutoka kwenye Mange Kimambi app. Mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kumwambia Muna ama wale watu wote ambao wanadili na hizo surgery ama wamefanya hizo surgery like Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna naye tunamuona, kuna wale wa Kenya kule Vera Sidika, wakina nani wengine kadha wa kadha, kina Nicole, hao wote wamefanya. Je, walipitia changamoto kama hizi au inakuwaje mpaka mtu anakuwa hivyo? Drop comment yako hapo na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.
Unampigia sasa Mbasha, wewe Mbasha.
Ambasha alisha.